E bwana mtazamaji wa UND TV, ni kama nilivyokuambia hapo mwanzo, siku ya leo tupo hapa maeneo ya Makole. Kikubwa ni kuongea na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wao dhidi ya CS Constantine ambao ni mchezo wa kuamua kundi, ni nani ambaye anashika nafasi ya kwanza katika kundi hili. Na hapa pembeni yangu ni mshabiki wa Simba Sports Club anaenda kutupa maoni yake ama tambo zake kuelekea mchezo huu. Kwanza naomba ujitambulishe majina yako.
Naitwa Eriki Isaac Danford.
Bwana Eriki Isaac Danford, hakika ni mshabiki wa mnyama kweli kweli. Kama unaona hapo hadi pikipiki yake ameiandika ubaya ubwela, maana kwamba ubaya umerudi. Eriki, siku ya leo mnaenda kucheza mchezo ambao naweza nikasema ni mchezo mgumu, kwa sababu mchezo huu unamhusisha anayeshika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili katika kundi A la kombe la shirikisho barani Afrika, na anayeshinda mchezo wa leo ndiye ambaye anaenda kushika nafasi ya kwanza. Je, unaona Simba Sports Club wakitoboa na kushika nafasi ya kwanza katika kundi hilo?
Ndio, kwa sababu nina uhakika na kikosi changu na kikosi kizuri na nitafanya mazuri niliyofanya toka mwanzo.
Utafanya mazuri ambayo umeyafanya toka mwanzo. Ni kitu gani ambacho kinakupa kiburi hasa na kusema maneno hayo?
Kwa sababu tayari nimeshapita, leo naenda kukamilisha tu. Maana nimeshapita, nishafanya mazuri na hapa nafanya kusafisha tu.
Kwa hiyo unamaanisha kitu ambacho naenda kukifanya leo ni mwendelezo, sio kwamba ni kitu kipya kwa Simba.
Ndio, naenda kufanya mwendelezo.
Sasa Eric, nikikupa nafasi kama wewe ndio kocha Fadlu Davids pale katika benchi la Simba, ni kikosi gani ambacho utakianzisha siku ya leo ili Simba iweze kupata ushindi wa uhakika?
Kikosi namba 1 kama unajua kama Pin Pin.
Ndio.
Namba 2 Kapombe.
Ndio.
Namba 3 nani Zimbwe Junior.
Mohamed Hussein.
Namba 4 anaweza kaanza Kalabwa au nani hata akianza Kalabwa fresh. Namba 5 Shimaro na Shimaroni Mfondo.
Ndio.
Namba 6 anaweza akaanza au
Pale kuna Ngoma pale.
Kuna Ngoma, anaweza akaanza Ngoma au nani Mzee Rasta huyu.
Unamaanisha Debora
Debora Fernandez au Ngoma. Anaweza akaanza Ngoma saba saba anamtupa Mpanzu, yani Mpanzu ya sheria. Sababu Mpanzu anajua.
Ndio.
Namba 8 namweka Ngoma kwa sababu namba 6 atakuwa nani Mavambo. Namba 8 namweka Ngoma.
Ndio.
Namba 9 kama kawaida. Namba 9 Fundi. Anaweza akaenda Mkwala, ana dakika zake.
Ndio.
Anamaliza mzee wa Upala.
Ndio.
Fundi. Fundi wa mpira 11 kule kama kawaida. Anaweza akapiga Kibu, anaweza akapiga nani Chasambi. Namaliza. Hapo kuna sababu kipindi cha pili namaliza. Yaani nakuwa nimeshamaliza hapo.
Bwana, hiko ndicho kikosi ambacho shabiki huyu wa Simba amesema kama yeye ndio angekuwa Fadlu Davids pale katika benchi la Simba, basi hiko ndicho ambacho angekianzisha na Simba ingepata ushindi katika mchezo wa leo. Jambo la Simba kucheza bila mashabiki, unadhani kwa namna moja ama nyingine litateteresha kikosi cha Simba kuelekea mchezo wa leo?
Hapana, hapana, kwa sababu mashabiki japo ni mashabiki ni namba mchezaji wa 12 sawa, lakini mashabiki watafanyaje? Watakuwa wenyewe wanafurahia wakiwa nje. Yani sisi furaha yetu hata tukiwa hatupo uwanjani, yani furaha yetu sisi hata tukiwa nje inatosha. Hatuwezi kufanya chochote. Yani kwa hata kama wapo tutafurahi, hata kama hawapo tutafurahi.
Bwana Eric, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Shukrani sana.
Mtazamaji wa UND TV, huyu ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba Sports Club na ametoa maoni yake lakini pia tambo zake kuelekea mchezo wa leo. Ili upate haya mazuri na mengine mengi, endelea kufuatilia UND TV kule YouTube, Instagram, TikTok bila kusahau Facebook. Ulikuwa nami mtangazaji wako Salum Ibrahim, nikutakia heri na fanaka kwa sasa mpaka wakati ujao. UND TV tunasema bila kuchoka.
UND TV bila kuchoka.